Ni furaha yangu kukaribisha katika maombi ya kufunga na kuomba. Ratiba ya maombi ya kufunga na kuomba tunaianza Jumanne hii, yaani siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Maombi yetu ya kufunga yatakuwa yanahusu utakaso. Tutasimamia kitabu cha Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea, ambapo kuna neno muhimu ambalo Mungu anataka lifanyike kwetu, ya kwamba tumrudie yeye. Yeye aliyetawanya ndiye atakayekusanya, yeye aliyebomoa ndiye atakayejenga. Kwa maana hiyo, tunapomrudia Mungu kwa utakaso, yeye anaweza kuturekebishia kila ambacho kwetu kilikuwa kimeharibika. Na kuombea Mungu akupe uamsho na msukumo wa kufunga na kuomba. Kumbuka kwamba tuko mwisho wa mwaka, kuna matukio mengi, kuna mambo mengi, tunahitaji kujitakasa na kutafuta uso wa Mungu. Mungu tunapomtafuta kwa bidii ndio anaonekana. Tunapotafuta uso wake Mungu kwa bidii, yani kutoka ndani, kwamba Mungu tumekuja kutafuta, ndio tunaweza tukamwona Mungu. Lakini pia nikukumbusha kwamba maombi ya utakaso, maombi ya rehema ni kati ya maombi muhimu kwa kila ambaye anaamini katika imani ya kwamba tunapotakasika ni rahisi kupata haki zetu. Tunapotakasika ni rahisi kupata majibu yetu ambayo yamecheleweshwa kwa muda mrefu. Na kuombea usikose maombi haya ya utakaso ambayo itakuwa ndani ya siku tatu, yani tarehe 23, tarehe 24 na tarehe 25. 23, 24 na 25 tutakuwa tunafanya maombi yetu ya utakaso, ya kumtafuta Mungu kwa bidii, ya kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, ya kutafuta ufalme wa Mungu kwa bidii, ya kutengeneza maisha yetu na Mungu. Huenda umetenda dhambi nyingi na hata mpenyo wa kimaombi umepotea. Huenda kuna mambo mengi hauko sawa na Mungu, yaani hata ukijiangalia dhamiri yako ya ndani unajigundua kwamba hauko sawa na Mungu. Nikukumbushe jambo hili ya kwamba mambo mengine tunaweza tukawa tunapitia kwetu kama majaribu au maumivu ni kwa sababu tumekaa mbali na Mungu. Lakini tukimrudia Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa kuacha mabaya na kutakasika na kufua nguo zetu za rohoni, basi tunaweza tukamwona Mungu kwa viwango vikubwa. Usipuuze jambo hili. Maombi ya kufunga na kuomba ni maombi muhimu sana. Kama kuna maombi ambayo unaweza ukatamani umuone Mungu kwa viwango vikubwa, basi maombi ya kufunga na kuomba. Lakini zaidi tunataka kurudi mbele za Mungu kwa utakaso. Tunatamani tumuone Mungu akitutakasa, akiyatakasa maisha yetu. Ratiba itakuwa hivi. Ratiba itaanza saa 9 ya mchana ile kuelekea jioni. Tutaanza ratiba yetu ya maombi hapo. Utaanza kuweka dhamiri ya kufunga kuanzia saa 9 mpaka saa 12 asubuhi, ndio muda wa kufungulia. Tutafungua saa 12 asubuhi kwa siku tatu mfululizo. Kwa hiyo tutaanza saa 9, sio maombi ya masaa 12. Tunaanza saa 9, tunafungua saa 12 asubuhi. Kwa maana hiyo ni maombi yetu ya kufunga ya usiku. Inawezekana, inawezekana. Ni kwa nini usiku? Ni kwa sababu tutakuwa na muda mzuri wa kupumzika, wa kutafuta uso wa Mungu. Hakuna mambo mengi yanayohusiana na kazi na mengineyo, hivyo utapata muda mzuri wa kuomba. Kumbuka kuomba. Na wewe ambaye uko mbali unatamani kujiunga pamoja nasi moja kwa moja, ratiba itaanza kuanzia saa 2 kamili ya usiku na itamalizika saa 3:30 mpaka saa 4 ya usiku, ambapo tutakuwa live kabisa kupitia akaunti yetu ya Maombi ni Dawa au akaunti ya Maombi Tiba kwa wewe ambaye uko mbali. Lakini kwa wewe ambaye uko hapa Dar es Salaam, nakukaribisha. Muda huo pengine unakuwa haupo kazini, karibu mfanyie Mungu ibada. Karibu mfanyie Mungu ibada ya moyo wako. Patie Mungu ibada ya moyo wako. Muda huo huo tutakuwa tunakutana pale kanisani Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili, Malamba mwisho pale kanisani Rehobothi. Maombi ni Dawa. Tutamfanyia Mungu ibada hapo. Mungu akubariki akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.